Jukwaa la wachambuzi na watafiti wa sera za kilimo Tanzania. Kuanzia kesho tutakuwa tunaendesha kongamano letu la sita la mwaka ambalo linaangalia utekelezaji wa masuala mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Na pengine labda kabla sijaenda moja kwa moja kuongelea maudhui ya kongamano letu la sita, niwape vitu vichache ambavyo ni vya muhimu zaidi. Wote tunafahamu kwamba idadi ya watu duniani inaongezeka, Tanzania pamoja na bara la Afrika. Na kwa sehemu kubwa nchi yetu ukuaji wa idadi ya watu inaenda kwa asilimia 2.8 kwa mwaka. Na wakati huo huo uchumi wetu umeendelea kuimarika ukikua kwa wastani wa asilimia 7, na sekta ya kilimo pia ikiendelea kukua kati ya asilimia 3 mpaka 4 kwa mwaka. Lakini pamoja na ongezeko hilo zuri la uchumi au pato letu kwa mwaka, kuna changamoto kwamba kasi ya upunguzaji wa umaskini miongoni mwa Watanzania walio wengi ni ndogo sana. Na kwa hiyo kuna maswali mengi mbalimbali watu wanajiuliza, inakuwaje uchumi unaongezeka na unakuwa kwa kasi ya asilimia 7 kwa wastani, wakati huo huo tukiendelea pia kuwa na kiwango kikubwa cha watu ambao ni maskini. Kwa takribani miongo miwili, upunguaji wa watu ambao wanaishi kwenye lindi la umaskini umepungua kidogo tu, karibu kwa asilimia 0.5. Na hii ni changamoto ambayo tunadhani pengine wote watafiti, wataalamu mbalimbali, watu wa uchumi, wanasiasa, ni lazima tujiulize hasa hasa ni wapi pengine tumekosea. Wachambuzi wa sera hasa hasa za kiuchumi wanakuja na baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo wanaongelea kwamba yumkini labda sababu hii ndiyo inachangia kuwa na kasi ndogo. Na wanaongelea mambo kadhaa. Mambo hayo ni pamoja na kwamba sekta zile ambazo zinagusa watu walio wengi hazikui kwa kiwango kile kile ambacho uchumi wetu unakuwa. Na pia sababu ya pili ni kwamba kuna changamoto kwamba hata katika ukuaji wa uchumi huu, ujumuishaji wa makundi mbalimbali hasa yale ambayo ni makundi yenye changamoto na makundi maskini, bado jitihada hazijafanyika za kutosha. Na ni sababu hizi mbili pengine ndani ya sababu nyingine kadhaa ambazo pengine zinatufanya tuingine ndani zaidi kuangalia hasa hasa ni changamoto zipi tunazokumbana nazo. Changamoto ziko nyingi, lakini nitazitaja tatu hasa hasa kama sehemu ya kuwapa utangulizi. Changamoto ya kwanza ni kwamba ukuaji wa sekta ya kilimo umeendelea kuwa na changamoto, na kwenye ukuaji wa sekta ya kilimo hasa hasa tunaongelea masuala yanayohusiana na tija, kwamba tija bado iko ndogo sana sana kwenye sekta hii ya kilimo. Na kama tukiongeza tija kwenye sekta ya kilimo, ni kwamba tuna uhakika kwamba sehemu kubwa ya idadi ya Watanzania pengine na Waafrika kwa ujumla wao itaweza kujiondoa katika lindi la umaskini. Na kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu dunia nzima wanafahamu kwamba sekta hii ya kilimo, na kwa nchi kama za kwetu, ndio sekta pekee ambayo inaweza kuondoa umaskini kwa kasi kubwa zaidi kuliko sekta nyingine yoyote.